Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Hicho ndicho kichwa cha somo, lakini kinapatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba tufungue Biblia zetu, lakini pia kitakachokusaidia kuona hatua za kukua kiroho ni vile utakavyosikia vizuri. Unaweza ukahudhuria usisikie vizuri, lakini hatua za kukua kiroho zisiwepo, ukawa ni mchanga kila kuitwapo leo. Na kwa mtu ambaye ni mchanga kila kuitwapo leo, hakuna badiliko, maana hakuna hatua za kuongezeka. Ili uweze kuliona ongezeko kwako, ni lazima uwe na kuwa, na hakuna njia nyingine ya kukua nje ya utii, nje ya utii. Misingi ya neno hili, misingi yake iko hapo. Kila anayesikia neno la Mungu, basi lile neno linakuwa wakfu kwake, akiwa amelipokea katika hali ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali ya unyenyekevu. Lakini mtu asiyepokea hili neno katika hali ya unyenyekevu, mara nyingi sana hawezi kukua na kuongezeka, na hawezi akawa mfano wa kuigwa katikati ya kundi la Mungu aliye hai, au niseme katikati ya Wakristo, hawezi akawa mfano wa kuigwa. Hakuna kitu chochote cha kiungu kitakachoonekana kwake. Watu wengi wa namna hii wasiotii ni watu wanaojifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajipretend, wanajifanya watakatifu, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtii na mnyenyekevu, moyo wake umemshiba Kristo, umemjaa Kristo. Hata umpeleleze, hata uchunguze, utakachokiona kwake ni tabia za Mungu.
Amen.
Utakaoona kwake ni uzuri wa Bwana. Utaona kingine, utaona ila mchana wala usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maneno haya tunayokwenda kuyasoma ni maneno ambayo Mungu analiambia kanisa, anawaambia watu aliowaokoa, watu aliowakomboa, anawafundisha watoto wake. Watoto wa Mungu daima ni watii, ni wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya ushindi wako, njia ya ushindi wangu katika dunia iliyojaa tufani, katika dunia iliyojaa ubaya, katika dunia iliyojaa vikwazo, katika dunia iliyojaa mashindano, ushindi wetu katikati ya mashindano upo katika neno, na atakayeshinda ni yule atakayeliishi neno. Hata ungekaa kanisani miaka kenda, hali ya Mungu inaweza isionekane kwako. Sababu ya kutokufanya hali ya Mungu ionekane kwako ni kutokutii. Lakini mtii mwenyewe anayetii, hali ya Mungu, tabia za Mungu zinaonekana kwake. Kwa siri kubwa ya mimi na wewe kubadilishwa kufanana naye ni lazima utii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya tunajifunza wakati mwingine Unaweza ukasema kanisa punga mkono. Mtu aliyezoea kupunga mkono alishachoka siku nyingi, hawezi akapunga mkono. Mazoea yameshaingia tayari, ameshindwa kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafeo mtihani. Mtihani anafanya nini? Anafe. Maana mwongoza ibada kwa msaada wa Roho akawaambia kanisa, waambie wainue mkono juu, kuna jambo nataka kufanya. Aliyezoea anaweza siinue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchanga atainua. Wakati mwingine sasa kupitia mzoefu, wakati mzoefu hainui, hata huyu mchanga aliyeokoka jana na anaweza siinue, kwa sababu anaangalizia kwa aliyetangulia. Wanasema jifunze kwa walio tangulia. Amen. Sasa jifunze kwa waliotangulia. Amina. Wanaofaulu masomo. Usijifunze kwa anayetangulia anayefeli masomo. Bwana Yesu atukuzwe. Tuseme amen wote kanisa. Amen. Mungu awabariki. Basi twende tukasome kitabu hiki. Basi ndugu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Turudi tena. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ndugu, ninawasihi. Ndugu, basi ndugu, ninawasihi, itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Bwana, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Itoe miili, huu ni mwili nilio nao. Baba, mama, tunakuona kwa jinsi ya mwili. Tunakuona kwa jinsi ya mwili. Kwa Bwana anasema itoeni hii miili sasa. Mwili huu uwe dhabihu. Yaani mwili huu uwe kwa ajili ya Bwana Mungu aliye hai. Dhabihu. Anasema iliyo hai, sio dhabihu iliyokufa, iliyo hai. Hii dhabihu ya kumpendeza Bwana. Anasema ndio ibada yenye maana. Bwana Yesu sasa. Kumbe wakati linaachiliwa hili neno, linamtafuta mtu mmoja aliyekombolewa, aliyeokolewa kwa neema, aliyewekwa huru kwa neema. Manake Yesu baada ya kuokoa, anachokifanya baada ya kuokoa, anaanza kufundisha. Bwana Yesu sasa anaanza kufundisha, anaanza kuwaeleza watu wake yapasayo kuyafanya, ili katika ulimwengu huu aonekane Mungu kupitia wewe, kupitia mimi. Bwana Yesu sasa. Mwili ulionao na sura ulionayo umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sura yako iko kwa mfano wa Mungu. Kila mmoja hapa Biblia inasema ameumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya nani? Ya Mungu, kupitia mwili huu, sio rohoni. Bwana Yesu sasa. Sasa miili hii baada ya kutukomboa, anasema tuitoe kuwa dhabihu iliyo hai, dhabihu takatifu iliyo hai, ndio ibada yenye maana. Kwa kumbe kuna kitu ninachojifunza kupitia neno hili kwamba Yesu anaokoa ndio, lakini mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, Mungu ameweka utashi. Huyu Mwanadamu anapozaliwa akiwa na umri fulani, anakaa katika hali ya kuongozwa, anakaa katika hali ya kulindwa na kutunzwa. Kila anachokifanya anakifanya kwa oda ya baba na mama. Ni mtoto mdogo, hata akifanya kosa anasamehewa haraka sana. Lakini mwanadamu anapofikia umri wa kujua mema na mabaya, jina la Bwana barikiwe, anahitaji ampate kiongozi, anahitaji ampate kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakayemuongoza katika kutenda mema, anahitaji ampate kiongozi. Na ndio maana Kristo alikuja, alituzaa mara ya pili, anatulea, anatulea, lakini wakati mwingine anaanza kuwekeza sasa, wakati tumejua kujua mema na mabaya, alafu kukataa mabaya, kuchagua mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana humu kuna mtu ameokoka jana, tuleta ni mchanga huyu, kuna namna ya malezi yake tunavyomlea, lakini mtu akiendelea akifika labda mwaka mmoja, mwingine anaweza akatoka kwenye uchanga hata miezi 6 kufuatana na alivyojifunza misingi ya wokovu. Mwingine anaweza kuwa mchanga hata miaka 10. Jina la Bwana barikiwe. Huyu ambaye anakuwa mchanga miaka 10 ni yule ambaye hajajifunza misingi ya wokovu. Kwa hiyo neno hili linamhusu mtu aliyekombolewa na mtu ambaye Bwana anataka aanze kupiga hatua sasa. Anasema ili upige hatua, utoe mwili wako uwe dhabihu kwa nani? Kwa Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Ili Mungu akutumie yeye, Roho Mtakatifu awe na nafasi ya kukutumia. Jina la Bwana barikiwe. Kwa utoe mwili wako kuwa dhabihu, maana yake uwepo wako wewe popote popote, ujue kwamba mimi nipo kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Uko kwenye ibada hii, Bwana anasema hivi sasa, utoe huo mwili iwe dhabihu takatifu iliyo hai ya kumpendeza nani? Mungu aliye hai. Jina la Bwana barikiwe. Sema kwa jina la Yesu, ninakubali kuwa dhabihu ili huruma za Bwana ziwe juu yangu na rehema za Bwana ziwe juu yangu. Ninakubali kwenye ibada hii Roho Mtakatifu ikiwa ni kiongozi uliyepewa kanisa, mimi ni kanisa, nimechaguliwa na Bwana ili niyafanye mapenzi ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhabihu ipo kwa ajili ya Bwana peke yake. Dhabihu ipo kwa ajili ya Bwana peke yake. Mungu anachokifanya huwa anaitimizia mapenzi yake dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati dhabihu inamtimizia Mungu mapenzi yake, alafu Mungu anaitimizia dhabihu mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natamani kila mmoja ajitoe, uwepo wako baba, mama. Ukisema mimi ni wa Kristo, uwe wa Kristo kweli, uwe wa Kristo kweli. Dhabihu ni ya Kristo kweli. Mungu anaitumia dhabihu ili kutekeleza mambo yake duniani. Mungu anaitumia dhabihu ili kutekeleza mambo yake ulimwenguni. Mungu anaitumia dhabihu ili kutekeleza mambo yake popote. Sasa ukiwa dhabihu, Mungu atakutumia. Jina la Bwana barikiwe. Kama ulikuwa ni mdogo, kama ulikuwa ni duni, Mungu anakufanya kuwa nguvu. Amen. Anakufanya kuwa mkuu. Uweza wa Mungu unakuwa ndani ya dhabihu. Dhabihu kama nilivyosema ni mtu ambaye amejitoa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kwa Mungu anawekeza ndani ya moyo wa dhabihu, anawekeza mapenzi yake ndani ya moyo wa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima kanisa tuyajue haya, lakini tukishayajua, unajua tutakaa katika hali ya utendaji. Amen. Alafu Mungu atatukuzwa na kuinuliwa, kwa sababu Roho Mtakatifu atafanya kazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wako baba, uwepo wako mama, kuwepo duniani haupo kwa ajili ya mapenzi yako, upo kwa ajili ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa usalama wangu, usalama wako ni vile ambavyo utakuwa kwenye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Nje ya mapenzi ya Mungu hakuna usalama. Jina la Bwana barikiwe. Na ili uwe na nafasi ya kuwa kwenye mapenzi ya Mungu, lazima ujitoe kwa ajili yake. Maanake usipojitoa kwa ajili yake, utakaa katika mahangaiko, kwenye mawazo, Kwenye fikira, kila unalolifanya hautafanya katika hali ya uthabiti. Kwa nini? Kwa sababu unahangaika. Lakini aliyejitoa dhabihu yupo kwa ajili ya Bwana, huyo hayuko kwenye mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna watu mimi wanasaidia sana, habari za mahangaiko bwana, sema hapana, mimi sina mahangaiko yoyote, mimi ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Dhabihu imetulia uweponi, ina kiongozi dhabihu, ina mwalimu dhabihu. Kanisa lina mwalimu milele. Ndio maana Kristo alionya akasema, msiwe na walimu wengi. Tunapofundishwa na mtu yote amesimama kwenye madhabahu au kwenye madhabahu yoyote, mafundisho yake tunayapima kwenye neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni dhabihu. Bwana Yesu sasa, nje ya neno la Mungu huwa hatupokei, kwa sababu tutakachokipokea nje ya neno la Mungu hakina faida kwetu. Neno la Mungu linayo faida kwa dhabihu. Bwana Yesu sasa, na Mungu ataanza kufanya kazi pamoja na wewe ukisha kuwa dhabihu. Bwana Yesu sasa, haleluya. Dhabihu inaviona vya Mungu, dhabihu inaviishi vya Mungu, dhabihu inasikia sauti ya Mungu, haisikii sauti nyingine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu dhabihu iko wakfu kwa ajili ya nani? Ya Mungu, imejitoa yenyewe. Kwa kanisa, ujitoe kwa jina la Yesu. Yako mambo yanaenda kukoma baada ya wewe kujitoa, yanaenda kukoma kabisa kwenye maisha yako, hautayaona. Jambo lolote linaloitwa baya kwenye maisha yako, nasema hautaliona, itakuwa historia. Lakini ili usilione, ni lazima uwe dhabihu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Ule mstari wa pili anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Dhabihu inajua mapenzi ya Mungu. Dhabihu inajua mapenzi ya Mungu. Dhabihu inafanya mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa dhabihu popote inamtumainia Mungu. Dhabihu inamtegemea Mungu. Dhabihu haiwezi kufanya chochote dhabihu bila Mungu. Kwa hiyo tumaini la dhabihu liko kwa Mungu. Bwana Yesu sasa. Bwana apewe sifa. Kwa kama tumaini lake liko kwa Mungu, muda wote, saa yoyote, dhabihu ili mfurahishe Mungu ni kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu sasa. Nguvu ya dhabihu kwa Mungu, dhabihu ni tendaji. Kwa Mungu anafurahishwa na matendo yake mwenyewe Mungu ambayo dhabihu inayatenda. Hakuna kitu chochote unachokifanya baba cha Mungu, Bwana Yesu sasa, kisichotoka katika neno la Mungu. Amena. Bwana Yesu sasa. Hakuna chochote utakachokifanya au mimi nitakachokifanya kisichotoka katika neno la Mungu. Kwa dhabihu inatimiza neno la Mungu. Mungu anajidhihirisha, Mungu anajifunua, Mungu anaonekana kupitia dhabihu ambaye ni mwanadamu, mimi na wewe. Bwana Yesu sasa. Bwana apewe sifa. Ukishajitoa kuwa dhabihu, umesharuhusu Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu akae ndani yako. Wakati Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu amekaa ndani yako, popote kokote, mbingu zikitazama dunia zinakuona kama Emanueli. Haleluya. Zinakuona kama Emanueli. Yesu Kristo wakati kabla hajazaliwa, Mungu alizungumza na Mariam. Mungu akazungumza na Yakobo, akazungumza na Yusufu, Joseph, akazungumza naye kwa habari ya kuzaliwa nani? Kristo atakayekuja kuukomboa ulimwengu. Akamwelekeza Mariamu. Baada ya kumweleza Mariamu, hakuwa na haraka Mariamu, kwa sababu ni oda iliyotoka kwa Mungu. Biblia inasema akanyamaza, akasema na iwe, kwa sababu mimi ni mjakazi wako. Malaika akatoka tena akaenda kwa Joseph, akamwambia usihofu. Maanake Joseph alitaka kumwacha mkeo kwa siri, amwache kwa siri. Malaika anamwambia usihofu Joseph kumchukua mkeo, atachukua mimba kwa uwezo wa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Atazaa mwana naye mtamwita jina lake nani? Emmanuel. Maanake Bwana pamoja na sisi. Naomba unifuate vizuri. Ili wewe uwe dhabihu, ili mimi niwe Nijitoe. Ni lazima ujitoe, ni lazima tujitoe. Ndio maana kwenye hii safari kuna kiapo, kuna andiko moja nasema mtimizie Bwana nyapo zako, lakini kuna agano. Agano ni kati ya Mungu na mwana. Manake tunaoabudu mahali hapa tumekubali kwamba Bwana sisi ni wako na wewe ni wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa habari za Emanueli nayemsema huyu Emanueli anasema hivi ni Bwana pamoja na sisi. Sasa Mungu anakuwa Mungu kwa dhabihu. Mungu anaonekana Mungu kwa dhabihu. Mtu yote aliyejitoa dhabihu anayafanya mapenzi ya Mungu. Mungu anachokifanya ni kumtoa mtu huyu utukufu kwenda utukufu mwingine, hatua kwa hatua kumtoa kwenye magonjwa, hatua kwa hatua kumtoa kwenye umaskini, hatua kwa hatua kumtoa kwenye ujinga, hatua kwa hatua kumtoa kwenye upumbavu, hatua kwa hatua kumtoa kwenye kutokufaa, hatua kwa hatua kumpeleka kwenye kufaa, hatua kwa hatua kumtoa kwenye kutokuwa na heshima, hatua kwa hatua kumpeleka kwenye heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa popote dhabihu iko kwa ajili ya Bwana Mungu aliye hai, na hakuna mtu yote aliyejitoa dhabihu akabaki jinsi alivyo, jina lake likabaki kuwa dogo. Mungu kazi anayoifanya ni kukuza jina la dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kukuza jina la dhabihu na kumfanya dhabihu kuwa kichwa na kumfanya dhabihu kuwa kiongozi, kwa sababu Kristo ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anataka mtu ajitoe mwenyewe, yaani baba ujitoe kwa ajili ya Bwana kama yeye alivyojitoa kwa ajili yako, naye anatafuta mtu mmoja ajitoe. Na ndio maana anasema atakaye kunifuata ajikane, abebe msalaba wake anifuate. Yesu anatembea na mtu aliyepatana naye. Anasema wawili wasipopatana hawawezi kwenda njia moja. Dhabihu iko kwa ajili ya neno la Bwana. Wakati Bwana anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu iliyo hai ya kunipendeza, mimi nasema naam Bwana, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe. Hakuna mtu yote aliyekombolewa na Kristo hajaona uzuri wa Bwana, hajaona uzuri wa Bwana, lakini yamkini aendelee kuona kwa sababu hajajitoa kwa Bwana. Angejitoa kwa Bwana, angeendelea kuona uzuri wa Bwana. Kila kuitwapo leo simulizi zake ni uzuri wa Bwana. Watu wangesema baba, hakuna mwingine, we mama, yaani muda wote Bwana, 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 hakuna mwingine, hakuna mwingine. Yamejaa kwenye moyo wangu na kinywa changu kimejaa haya. Kwa muda wote mtamshuhudia Bwana. Ofisini dhabihu inamshuhudia Bwana, kazini dhabihu inamshuhudia Bwana, shambani dhabihu inalima inamshuhudia Bwana. Haleluya! Dhabihu yako matunda yatakayoonekana kwenye maisha yako. Wataona watoto wako, ataona mume wako, mke wako, wataona wajukuu zako, wataona majirani, lakini ili waone lazima uwe dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe dhabihu. Sasa hivi tuna kanisa la watu wanaojipretend, utakatifu wamejitengenezea wao, mapenzi ya Mungu hayapo kwao, ila wanasema mimi ni mtakatifu, ninaye Bwana. Tuyaone ya Bwana hayapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tukuzwe. Nyakati za mwisho Kristo anataka alikute kanisa, na hakuna mtu yote atakayenyakuliwa na Bwana bila kuwa dhabihu, bila kuwa wake. Ndio maana Petro akasema, Yesu akamwambia Petro, kama wanipenda lisha kondoo zangu, kama wanipenda. Lakini kama unipendi usiguse kondoo wangu, lazima utawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama wanipenda chunga, kama unipendi usichunge. Lakini anasema pia ukinipenda utazishika amri zangu, kama unipendi usishike. Dhabihu ipo kwa ajili ya Bwana, inampenda Bwana na uwepo wake popote, naziishi sheria za nani? Za Mungu aliye hai. Hakuna kitu mpendwa kitakachofanya wewe uwe huru nje ya neno la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa dhabihu, kila neno tokalo katika kinywa cha Bwana ni habari njema. Naomba iwe habari njema kwako. Kanisa sio mahali pa kujikwaa. Kanisa ni mahali tunapoinuliwa. Kanisa ni mahali ambapo tunainuliwa. Wakati ulikuwa umeinamishwa na jambo fulani, unainuliwa na neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ni habari njema.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Hizi habari zitaifikia dhabihu. Ndio maana kanisani mtu yoyote ambaye amemzoea Mungu lazima baada ya kuwa ni chachu ya kuchachusha katika mema, utaona anakuwa chachu ya kuchachusha katika mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko mbali naye, maanake roho mchafu yuko ndani yake. Mungu ni roho mwema anayekaa ndani ya mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja aliye dhabihu ya Bwana utaona ndani yake yanatoka mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanatoka maneno ya kumfaa muhitaji, sio kumkatisha tamaa muhitaji, ila kumfaa, kumwinua muhitaji. Uwe mmoja wapo kwa jina la Yesu. Amen. Uwe mmoja wapo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Wakorintho wa pili 5:14-15, mistari miwili. Mistari miwili. Soma kama umepata, au basi kwa sababu iko hapa, acha nisome mwenyewe. Naomba unifuate vizuri mpendwa, umekuja kujifunza haya, lakini Bwana anakutaka ujitoe kwa ajili yake, ili Mungu awe Mungu wako, akomeshe misiba, akomeshe majuto, akomeshe magonjwa, akomeshe huzuni, akomeshe hofu na mashaka, akufanye kuwa hodari na shujaa. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 14, 15, naomba nifuate. Anasema hivi: maana upendo wa Kristo watubidisha. Maana upendo wa Kristo watubidisha. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Naomba tusome wote kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Maana
upendo wa Kristo watubidisha.
Ndio.
Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote.
Ndio.
Basi walikufa wote.
Ndio.
Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uhai wangu mimi huu nilionao sio kwa ajili yangu mimi, bali ni kwa ajili ya Kristo aliyekufa kwa ajili yangu akafufuka kwa ajili yangu. Popote niwapo mimi niko kwa ajili ya Bwana. Nikiyatenda ya kwangu ni bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunajuta, tunaugua, tunalia toba haraka mno. Kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimemwazia vibaya baba huyu? Kwa nini nimemwazia vibaya mama huyu? Kwa nini hila? Kwa nini uzushi? Kwa nini uongo? Kwa nini? Kwa sababu uwepo wangu mimi sipo kwa ajili yangu mwenyewe, nipo kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukifikia stage hiyo utakachoona mpendwa, naomba unifuate. Kuna ukaidi, kuna ugumu wa mioyo, kuna kutokuelewa. Naomba kwa jina la Yesu uelewe mchana huu. Ukiwepo kwa ajili ya Kristo, yale ya kwako yaliyokushinda kwa muda mrefu yanakomeshwa sasa hivi kwa jina la Yesu. Zamani nilikuwa mgonjwa ndio. Zamani nilikuwa mdhulumaji ndio. Nilikuwa mwongo, nilikuwa mnafiki. Zamani nilikuwa mzinzi, nilikuwa mlevi. Zamani. Lakini Kristo pamoja na uchafu wote alinipenda akaniokoa. Ilikuwa nife, nipotee, nisiwepo. Uwepo wangu ni kwa ajili yake alinipenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuishi kwangu natamani ni kitu gani nikifanye ili nifurahishe moyo wake zaidi na zaidi. Yeye anasema hivi, ukifanya mapenzi yangu mimi ninayo furaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hata wana wa Israeli kipindi hicho wamekutana na magumu, wanamwambia Nehemia, tunaomba uchukue kitabu cha Torati Ezra usome, tuone wapi tumejikwaa, ili turudi.
Nguvu yako mama, nguvu yako kijana wa kike na wa kiume, nguvu zetu ziko katika kumfurahisha Bwana. Haleluya! Lakini nguvu ya waziri yoyote anayetumika katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia, nguvu yake iko katika kumfurahisha Samia. Sisi tunaye Bwana wa majeshi ambaye yuko juu ya falme zote, yuko juu ya viongozi wote wa mwili na nyama. Huyo anaitwa Mungu aliye hai. Ukimfurahisha huyo, umecheka milele. Nasema umecheka milele. Nasema umecheka milele. Wakati neno hili linaachiliwa kwako, jitahidi sasa kujifanya kuwa dhabihu, kwamba Bwana Yesu, nimesikia mimi uwepo wangu utakuwa kwa ajili yako. Kumbe ulikufa kwa ajili yangu, ukafufuka kwa ajili yangu. Ndio, ili nisione baraka zako lazima niwe dhabihu, niwe wakfu kwa ajili yako. Bwana Yesu. Sasa Matendo 3:26 26 anasema Yesu alitubariki sisi kwa kufa na kufufuka kwake. Bwana Yesu sasa anasema alitubarikia Mungu. Hebu naomba nisomee hilo andiko.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Soma. Sikiliza, fuata hivyo, sikiliza.
Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu,
Akisha kumfufua mtumishi wake Yesu,
alimtuma kwenu ninyi kwanza,
alimtuma kwenu ninyi kwanza,
ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
ili kwa kuwabarikia, kwa kumwepusha kila mmoja na maovu yake. Kila aliye na Kristo ameepushwa na maovu, na hakuna mtu anayeteswa na lolote nje ya uovu. Uovu ndio unaofanya mtu akae katika hali ya mateso. Jina la Bwana barikiwe. Sasa unapoingia kwenye imani, lazima uwe dhabihu. Huwezi ukawa unasema ninamwamini Kristo alafu sio dhabihu. Maanake kama unamwamini wakati sio dhabihu, umwamini. Kwa nini? Kwa sababu kila anayesema namwamini Kristo anayatenda ya Kristo. Haleluya! Anayefanya yale ndio mtendaji mkuu wa neno la nani? Sema mimi ndio mtendaji mkuu wa neno la Mungu. Ndio maana mbingu zimeniheshimu, zimeniita Emanueli. Yesu yuko ndani yangu, anatenda pamoja nami, sitakwamishwa popote. Kusudi la Bwana, mapenzi ya Bwana, mimi na hesabu yametimizwa, maana hakuna kizuizi cha kuzuia nisipone, hakuna kizuizi cha kuzuia nisibarikiwe, hakuna kizuizi cha kuzuia nisisome mpaka anapotaka Bwana. Yes, dhabihu haizuiliki. Nasema dhabihu haizuiliki. Nasema dhabihu haizuiliki. Itoe sasa mwili huo, utoe mwili huo, utoe. Wakati unasema na utoa, nguvu ya Bwana inashuka na kufunika, kushinda yale yote yaliyokuwa na kushinda, kushinda ile milio ya ila, milio ya uzushi, milio ya chuki. Bwana Yesu sasa, milio ya hasira, milio ya kiburi kilichokithiri. Unapomwachia Bwana mwili, anapita anafanya operation, maana ile ni roho, kuna mara imejibanza. Ili moto upite ni lazima uwe dhabihu. Bwana Yesu sasa, uteketeze ile milio, wewe ubaki salama. Dhahabu, hakuna moto wote unaounguza dhahabu, si ndio? Sasa dhabihu Mungu anaitazama zaidi ya dhahabu, maanake wewe unakuwa ni zaidi ya dhahabu. Ukiwa dhabihu wewe ni zaidi ya dhahabu. Haleluya! Na hakuna mtu yote ambaye ataheshimiwa na Mungu aliye hai, haijalishi ana maumbile gani, haijalishi hana mikono na miguu, haijalishi hana chochote, hata tumbo hana, uwepo wake ni kuanzia kifuani. Lakini kama utakuwa dhabihu kwa Mungu, utakuwa juu tu kwa jina la Yesu, na wenye miguu na mikono na macho watakutumikia. Nasema watakutumikia, watakutumikia. Uwe dhabihu, uwe dhabihu. Haleluya! Dhabihu akili yake ilikufa, mawazo yake yalikufa, fikra zilikufa. Kuishi kwa dhabihu, anaishi kwa neno la nani? La Mungu aliye hai. Dhabihu, dhabihu, anawaza muda wote amfurahisheje Mungu. Dhabihu hajihurumii.
Wengine dhabihu. Haleluya. Dhabihu wanafurahishwa sana na kuona kazi ya Mungu inastawi dhabihu. Sasa hatuwezi, hata kama una mawazo mema kuinua huduma ya Mungu, usipojitoa dhabihu huwezi ukainua. Huwezi ukafanya chochote cha Mungu usipojitoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haya yale makusanyiko ambayo Mungu alianzisha siku ya Pentecost, yale makusanyiko, unajua aliwekeza kwa wanafunzi wakajua, aliwafundisha wakajua. Sasa akawaambia nenda Yerusalemu, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wamefundishwa, wamejua Mungu hapendi dhambi, ndio. Mungu hapendi uongo, ndio. Wamefundishwa, wanayo mafundisho yako mioyoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia Kristo anasema hivi, ili muwe mabalozi wangu sasa kwenda kutangaza jinsi mimi nilivyo mwema kwa watu wangu, mwende Yerusalemu mkakae pale. Amen. Biblia inasema walikuwa watu 500 walioenda pale Yerusalemu ni 120, si ndio? Biblia inasema walienda dhabihu, waliojitoa kina Bartholomayo kipofu, wakina Petro, wote waliohudumiwa na Mungu, hakuna aliyemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waliambatana na nani? Na Mungu aliye hai. Hawakuwa na hofu yoyote juu ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wamefundishwa na Kristo, ni dhabihu, wamejitoa kwa ajili yake. Kumbuka kuna swali alimuuliza Petro, alimuuliza Yesu kwa niaba ya wengine, akasema tumekufuata tutapata nini? Yesu akawaambia, Bwana Yesu asifiwe, mtapata mara 100 kisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema kama ndio hivyo Bwana, tuko pamoja na wewe. Wakaendelea naye, wakaendelea naye. Yesu anakufa, amekufa nao. Yesu amefufuka, amefufuka nao. Alafu anawaambia nendeni Yerusalemu sasa, mtaanza kunishuhudia mpaka mtakapopokea nguvu. Naomba nifuate vizuri. Wale watu wakaenda Yerusalemu, wakakaa pale kama familia kwa ajili ya kumtii Kristo. Wao ni dhabihu, uwepo wao ni kutimiza mapenzi ya Mungu aliye hai. Amesema twende, wakaenda. Naomba nifuate vizuri. Wamekaa pale siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, akashuka Mungu mwenyewe ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakawa mashuhuda, wakaanza kumshuhudia pale Yerusalemu, lakini wakaenda Yudea, Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Biblia inasema Bwana akitenda kazi pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe utendaji wao wa kazi ilikuwa wanamtegemea Mungu mwenye ile kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alikuwa anaitegemea dhabihu ili kujidhihirisha kuwa ni Mungu. Kwa Mungu alifanya kazi na dhabihu na watu waliojitoa. Anasema ile katika Warumi 8:28 anasema, inasemaje Warumi 8:28? Mungu hufanya kazi pamoja na wale ili kufanya nini? Kuwapatia mema. Kwa dhabihu muda wote, wakati wote iko kwenye mema ya Bwana, inaelea kwenye mema ya Bwana. Na eneo hilo ndio ambalo adui anapambana sana kwenye fikira, ili wewe usifikie kuwa dhabihu, usiyaone mema ya Bwana. Naomba leo uwe dhabihu kwa jina la Yesu. Uwe dhabihu kwa jina la Yesu. Uwe dhabihu kwa jina la Yesu. Kwa adui anapiga vita na wewe na mimi, ili tusiwe dhabihu, tusiyaone ya Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Sasa nakuomba kwenye ibada hii, kuna vitu natakiwa ushughulike navyo. Tuko pamoja kanisa? Hebu soma Wakorintho wa pili 10:3 mpaka 5. Haraka haraka, 10:3 mpaka 5. Okay, ngoja nisome mwenyewe. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha ngome. Mnanifuata wapendwa? Hebu tuone tusome wote, ile andiko lina nguvu sana. 1, 2, 3. Kama unasoma soma tu kwa sauti, au hujafikia Bible. Wakorintho wa pili 10:3. Twende.
Tunaona hizi pointi zishike kwa nguvu zote. Wewe kabla ishara yoyote haijaingia mwilini mwako, kabla ishara yoyote haijaingia mwilini mwako, kwenye tumbo lako, kwenye kiuno, kwenye mguu, kwenye jicho, kwenye meno, kwenye masikio, kwenye kidole. Bwana Yesu asifiwe. Vita hivyo vinafanywa katika ulimwengu wa roho wa giza. Wewe ni mwanadamu, unarogwa kule gizani. Wanaweza kachukua picha, wanaweza kachukua unyayo wako, wanatamka, wananuiza, alafu kile kitu kinakuja kukupata katika ulimwengu wa roho. Tuko pamoja? Kinakuja kukupata katika ulimwengu wa nyama, ila kimetengenezwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana andiko linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Unaweza mtu kamkanyaga hapa ukasema utaona. Akupigi kibao, akupigi rungu, akupigi upanga, lakini anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Anakufanyia na kuseti. Unakuta mwili umeanza kunyong'onyea, unaporomoka, mara umepinda mgongo, mara umepinda shingo, mgongo na shingo, unatembea hivi, umesetiwa. Bwana Yesu asifiwe. Umesetiwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa, anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Manake katika Mungu ndio uwezo wa mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nikiwa na Mungu nina uwezo wa kushinda vita vyote, na adui naye akiwa na Mungu wake, Bwana Yesu asifiwe, anaweza akamshinda mtu asiye na Mungu, lakini mwenye Mungu aweze akamshinda. Ndio maana ukitaka kuona walisimama watu wawili, Goliath na Daudi. Lakini Biblia inasema baada ya Goliath kuona Daudi amesimama imara, kwa nini katoto haka kadogo? Kuna kitu kanategemea. Goliath akawahi kumlani Daudi kwa miungu yake ili Daudi asiwe na nguvu. Jina la Bwana barikiwe. Naye Daudi naye akainuka akasema, nitakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Manake sio Daudi wala sio Goliath. Jina la Bwana barikiwe. Ni mbingu na kuzimu, ni mbingu na kuzimu, ni giza na nuru. Sasa wewe umechaguliwa bure ili uondoke tu utembee kwenye nuru, Mungu ajidhihirishe kupitia wewe. Lazima umkubali uwe dhabihu, uwe kwa ajili yake, ili Mungu aanze kujitukuza kupitia wewe, aanze kuonekana ni Mungu mwenye uwezo kupitia wewe. Mara nyingi nimesema Mungu ni roho, miguu yake ni wewe, mdomo wake ni wewe, macho yake ni wewe, masikio yake ni wewe. Ukuu wa Mungu utaonekana kupitia wewe, nami ninaomba ukaonekane kwa jina la Yesu. Na ili uonekane lazima uwe dhabihu. Vita vyetu si vya damu na nyama. Na ndio Kristo alipojua hayo aliwaambia wana wa Israeli, wakati kuna watu wanawaogopa kule mbele, aliwaambia na kuomba Musa, waambia watu waendelee mbele, waendelee, waambie wasonge. Lakini pia hata Yehoshafati alipokutana na magumu, alipokuwa ametoka kwenda kumsaidia Ahabu, Biblia inasema wale maadui wa Midian, Waumeni wale walimuona. Walipomuona hawakuwa na vita naye, lakini kitendo cha kumwona yuko na Arabu walimfuata. Jina la Bwana barikiwe. Anasema walipomfuata, mji umezingirwa. Yaani tuchukulie kama Tanzania imezingirwa au nyumba yako imezingirwa na maadui, ndio wanakuja sasa kuleta magonjwa kwenye nyumba yako, wanakuja kuleta umaskini, wanakuja kuondoa elimu kwa watoto wako, watakuwa wanasoma wanapata zero. Jina la Bwana barikiwe. Hakuna kitu kinaenda. Alipoona, anasema kuna nabii aliona mwana wa Oded akaja akamwambia nchi imezingirwa, akakimbia kwenda kumwambia Yehoshafati. Alipomwambia Yehoshafati akiwa mfalme, akapiga mbiu kwa nchi nzima, jina la Bwana barikiwe, kwamba tumezingirwa. Akawaambia wana wa Israeli wakimbie kwenye hekalu la Bwana, jina la Bwana barikiwe. Wakaomba rehema na toba pale, wakamwomba Mungu rehema, wakamwomba Mungu toba, jina la Bwana barikiwe. Wakamkumbusha Mungu ahadi zake, wakamkumbusha Mungu, ulisema utakuwa nasi milele, mbona unatuacha tulemu Bwana? Baadaye nabii akamwambia hivi, sasa Yehoshafati, Mungu amesema hivi, wachukue wataalamu wa kupiga vinubi, Wa kupiga mazeze matari. Mwamke, msonge mbele sasa, mwakabili au maadui, mwakabili. Mtakwenda kwa sifa. Katikati ya magumu kanisa, utamwinua Bwana wa utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katikati ya vita tutaimba tenzi na zaburi, hatutaacha kumwinua Bwana wa utukufu. Haleluya! Biblia inasema Yehoshafati akatangulia mbele, alafu nyuma kulikuwa na watu wanapiga kinanda na magita. Maanake alikuwa anakwenda mwendo wa kujidai, kuwakabili maadui. Haleluya! Katikati ya maadui utapita ukiburudika sana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa nini? Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja na wewe. Wakati ulikuwa dhaifu, umelala muda mrefu, yamkini hata umekonda, lakini kama unajua umeamshwa na Bwana, utatoka ukiwa na nguvu zote. Hata kama gauni linapepea, lakini unasema naenda sokoni, maana Bwana ameniinua. Haleluya! Hakuna mtu yeyote wa Mungu atakayekuwa dhaifu wakati neno la Mungu linaingia ndani yake. Mtu yeyote wa Mungu wakati neno la Mungu linaingia ndani yake, huyu mtu anaamka kuwa nguvu, ni mwingine tena, si kama yule wa jana. Jina la Bwana barikiwe. Hapaswi kukaribiwa na nguvu yote ya mtesi, maanake Bwana yumo ndani yake, lazima hiyo nguvu ataiangusha, aiangushe hiyo nguvu iliyomtesa duniani. Biblia inasema wakaanza kwenda wakimsifu Bwana, wakimtukuza Bwana. Anasema walipofika mazingira yale, anakuta wale maadui wengine wamelala hivi, wengine wamelala hivi, wengine silaha zimewaangukia. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema dhabihu hakuna. Mimi mwenyewe kwa kukaa kwenye wokovu hizi siku chache nilizokaa, nimechunguza, nimeangalia watu wanaomlingana Mungu, uwepo wao wapo kwa ajili ya Mungu. Sijawahi muona hata mmoja aliyepungukiwa, ila nimewachunguza wengi wenye hofu na mashaka, hawaendagi mbali. Ondoa hofu kwa jina la Yesu. Ondoa mashaka kwa jina la Yesu. Ondoa hofu, ondoa hofu. Wanaosita sita, Bwana ana furaha nao, na kama amesema wanaosita sita ana furaha nao, utamgeuza wewe kwa mawazo yako, kwa akili zako ndogo, kwamba Mungu mimi na sita sita, naomba uwe na furaha na mimi. Hapana, geuka, tumwelekee Bwana, tumwelekee Bwana, tumwelekee Bwana. Tukigeuka tafurahi, na akifurahi tuna nguvu. Bwana Yesu sasa, hakuna mahali aliposema Kristo ataenda mwenyewe. Hata wanafunzi ukisoma kwenye Mathayo 28 anazungumza pale, anasema hivi, nimewafundisha ndio, lakini endeni mkafundishe, enendeni mkafundishe, enendeni mkafundishe. Ndio maana ya Kristo kusema msiwe walimu wengi. Hakuna mtu anayefundisha kwa ridhaa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila anayefanya huduma akafundisha kupitia Bible, huyu anafundisha pamoja na Kristo, ni mtumwa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofundisha wenyewe, anaweza kafundisha mafunuo ya kwake mwenyewe ambayo wewe hayakusaidii chochote, kwa sababu siri ya neno la Mungu leo hii kama umelisikia, lazima likutoe mahali ulipokuwa umefinyiliwa, mahali ulipokuwa umeshikiliwa kwenye gereza lote katika ulimwengu wa roho, lazima likutoe. Ndio maana utaona ukisikia vizuri neno halisi, lazima ulione badiliko. Nami naomba uone badiliko kwa jina la Yesu. Uone kitu kinastawi ndani yako. Uone kitu kinastawi ndani yako. Kama ulilia, amekuita ili kukomesha kilio. Kama uliteswa juu ya jambo fulani, amekuita ili kukomesha mateso. Kama ulikuwa duni na maskini, amekuisha ili kukomesha umaskini. Amini kabisa, mimi nakwambia, miongoni mwa maskini sijawahi ona dhabihu maskini. Sijawahi ona dhabihu. Dhabihu inapata kibali popote. Dhabihu, kwa sababu dhabihu inamfurahisha Mungu. Naomba nifuate, inamfurahisha Mungu dhabihu. Alafu ikimfurahisha Mungu, Mungu anaruhusu hata mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haikubali ile dhabihu. Hakuna dhabihu inayokataliwa popote. Hata kama ulikuwa na roho ya kukataliwa, wewe uwe dhabihu tu, utaona ile roho inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Giza haiambatani na dhabihu. Sema mimi ni dhabihu. Siambatani na giza. Siambatani na giza.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Dhabihu inajua kabisa wakati nilishikiliwa, dhabihu inajua kwamba hapa mimi naondoka. Nilipokuwa nimeshikiliwa hapa gizani, nimesha kuwa dhabihu ya Kristo. Bwana hapa hapa nilipo kwenye hii taa ameshashuka, kwa sababu mimi ni dhabihu. Kwa hiyo dhabihu inaanza hatua ya kuondoka. Bwana Yesu sasa, dhabihu inaanza hatua ya kwa sababu iko na Bwana, haishikiliwi popote. Hata kama ulishikiliwa, umekuwa dhabihu, milango atafungua mtesi mwenyewe, atakuwa anakupisha. Mfungulieni, mfungulieni, zuia wengine wasije wakatoka nao, mfungulieni. Kwa dhabihu inafunguliwa. Bwana Yesu sasa, haleluya, haleluya, haleluya. Dhabihu inafanya nini? Inafunguliwa, inatoka popote ilipokuwa imeshikiliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja. Uwe dhabihu kwa jina la Yesu, uwe dhabihu kwa jina la Yesu. Hakuna dhabihu inayoshindwa. Sema sitashindwa na lolote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema naondoka, naondoka kama ilivyoandikwa, ondoka uangaze, naenda kuangaza. Niliyekuwa si kitu, Bwana amenifanya kuwa kitu. Niliyekuwa chini, Bwana ananipandisha. Nimepanda kwa jina la Yesu. Kuna maneno watu wa karibu wanaweza kuzungumza, wanaweza kashuhudia. Kuna maneno mimi nilikuwa naongea nikiwa kwenye hali ambayo haisomeki kabisa, lakini sijawahi kuwa dhaifu, sijawahi kuwa duni. Haleluya! Kuna jamaa yangu mmoja yuko Dar es Salaam, Masaji anaitwa, akawa ananikumbusha akasema hivi, mzee wa breki za nguru, mimi jambo nikilijua kwa Mungu wangu mpendwa, kama unanivuta kunitoa ufanye kazi. Akasema mzee wa breki za nguru, za nguru. Kwenye neno mimi napiga breki, napiga breki, piga breki kwenye neno. Dhabihu haipeperushwi, dhabihu haihamishwi, dhabihu inasimamia inachokijua. Simamia kwa jina la Yesu, simamia kwa damu ya Yesu. Dhabihu ina msimamo, dhabihu ina msimamo, haigeuzi geuzi. Neno litakalo kugeuza kukutoa kwenye uwepo mzuri wa Bwana sio neno la Mungu. Nasema sio neno la Mungu. Haleluya! Neno la Ibilisi, neno la adui ndio litakalomtoa mtu kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu sasa. Sasa neno lolote la hila, la uzushi, kwa mfano hapa katikati yetu sisi tumeamua kuwa dhabihu, hata watumwe maajenti kwa hesabu zetu hawampati yoyote, hawampati yoyote hapa, ila watapigwa kwa jina la Yesu. Nasema watapigwa kwa jina la Yesu, ila wampati yoyote. Bwana Yesu sasa. Kwa nini? Kwa sababu dhabihu inaliangalia neno, dhabihu inaliangalia neno, dhabihu inaliangalia neno, dhabihu inaliishi neno. Unajua ile neno kabla halijawa neno ilikuwa wazo la Mungu, si ndio? Silikuwa wazo la Mungu. Mungu akatamka, ndio vitu vinatokea. Akasema hivi, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kabla ya kutamka hayo maneno mtu alikuwa yupo, yalipotamkwa mtu akatokea. Kwa hiyo maneno yanaumba, maneno ya Mungu yanaumba. Akisema atakubariki, amini. Alafu sema nimebarikiwa, kwa sababu hilo neno linaumba. Akisema atakuponya, amini, kwa sababu hilo neno linaponya. Akisema atakupigania, amini, kwa sababu hilo neno linapigania. Kwa hiyo dhabihu inaamini. Mpe Bwana makofi kwa sababu kuwa dhabihu. Mimi nasema hakuna mtu atakayekwama mwaka huu, ni mwaka wa kutoka, maana tutamtimizia Bwana malengo yake. Dhabihu inamtimizia Bwana malengo yake. Sema nitamtimizia Bwana malengo yake, na Bwana atatimiza malengo yangu. Yes, yameshatimizwa katika ulimwengu wa roho, imekuwa leo leo. Sasa kwako yanaanza kuota, yanaanza kustawi, ndio baadaye yanakuwa matunda yanayoonekana, lakini hayo matunda anasema yatakaa, na hayo matunda yakae kwako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Dhabihu inafurahia mambo ya Mungu. Daudi alikuwa dhabihu, anasema nalifurahia waliponiambia Bwana. Nyumbani kwa Bwana kuna uzima, lakini kuna baraka, lakini kuna ushindi. Nani anayepata hivi? Dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone, andika: dhabihu inatimiziwa mahitaji. Dhabihu inatimiziwa mahitaji. Dhabihu inatimiziwa mahitaji. Dhabihu inatimiziwa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu inatimiziwa mahitaji. Tutasoma vitabu viwili. Dhabihu inatimiziwa mahitaji, Wakorintho wa pili 9:12. Dhabihu inatimiziwa mahitaji. Lakini andika tena, dhabihu inatimiza utakatifu. Dhabihu inatimiza utakatifu. Nimesema andika, dhabihu inatimiziwa mahitaji, lakini dhabihu inatimiza utakatifu. Tusome Wakorintho wa pili 9:12. Anasema hivi: maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Nirudie tena. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu. Bwana Yesu sasa, maana ya tu, maana yake inatimiza riziki walizopunguziwa na zaidi. Bwana Yesu sasa, wakati unaomba mkate utapewa na nyama na mayai na mkaa na gesi. Tuko pamoja? Anasema maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Kwa nini? Kwa sababu, kwa nini wanampa shukrani Mungu? Kwa sababu anawatimizia zaidi.
Amen.
Dhabihu inatimiziwa zaidi. Na mimi nimemwona Mungu eneo. Haleluya. Nimemwona Bwana. Yaani anirubuni mtu hapa kabisa, nimemwona Mungu. Ukiwa dhabihu, utacheka kila saa, kila wakati. Wakati mwingine unaona vita kabisa, hii hapa ni nzito, sijui utapiganaje, sijui utatokaje. Ukiwa dhaifu, ukiwa dhabihu, unashangaa tu Bwana huyu uioni tena, unaanza kuitafuta, ni kama kulikuwa vita hapa, ni kama kulikuwa vita hapa, Bwana ameiondoa, ameiondoa. Tumepita kwenye mamizigo mazito, mamizigo mazito ambayo kwa kibinadamu ilikuwa kazi ngumu sana. Siku moja, Bwana Yesu sasa, wakati wa Mungu kukufuta machozi, huwa anawafuta machozi na wewe. Yaani yote anayekuonea huruma unapopita kwenye mazingira fulani. Ndio maana haitaki kanisa uwe na roho mbaya. Kwa sababu wakati mtu kuna eneo anapitia, wewe unamsonya, unamsema vibaya, jina la Bwana barikiwe, unajipunguzia baraka. Muonee huruma yule mtu. Iko siku tu itafika saa Mungu atamuinua. Wakati anamuinua Mungu anakutazama na wewe. Kwa unaweza ukainuka kupitia huruma yako, kupitia upendo wako kwa mwingine. Wakati anamuinua na wewe Mungu anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sijui kuhubiri historia ya Biblia, ila najua kuhubiri yale najua kuhubiri jinsi lilivyo neno. Neno la Mungu linayo kazi saizi ya kumponya mtu saizi, ya kumuinua mtu saizi, ya kumbariki mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhabihu inatimiziwa mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe sana. 9 nimesema 12 tumesoma, si ndio? Dhabihu inatimiziwa nini? Lakini dhabihu inatimiza utakatifu wa Mungu. Itatimizaje? Tukaangalia Wakorintho wa pili 7:1. Naomba nisomee huko huko nyuma. Wakorintho wa pili 7:1. Nisomee. Dhabihu inatimiziwa nayo inatimiza. Huwezi ukawa dhabihu Ukasema utamwendea Mungu ovyo ovyo, hiyo sio dhabihu. Na mimi katika utumishi huu huwa najifunza kwamba huyu yupo kwa ajili ya Mungu au kwa ajili yake, kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia neno, kwa sababu anasema Yesu hakuja kuhukumu, ila kufanya nini? Anasema kitakacho wahukumu ni nini? Ni neno. Haleluya. Kwa hiyo hata mimi si hukumu, nikiwa kama wakili wa Kristo kuhani, si hukumu, ila neno najua tu. Kwa mtu akiwa anatembea ovyo, na kazana sana kumrudisha, na kazana sana ili asije akahukumiwa na nini? Na neno. Mtu yoyote anaenda ovyo na neno, hukumu ipo. Na ndio kazi ya sisi watumishi wa Mungu makuhani kuambia watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ishara lazima atanipa kwamba huyu hatafika mbali. Sasa mimi kazi yangu ni kurudisha. Ndio wanasema lisha chunga, lisha chunga. Kuna mengine huwezi ukayajua wewe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio kuhani, ila ukuhani unao. Yamkini unaweza ukawa kuhani ukisimama nyumbani kwako na familia, lakini kwenye hili kusanyiko yupo kuhani. Msikilize vizuri ili uwe salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema 7:1, naomba nisomee.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu. Hebu rudia tena.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
Basi wapenzi wangu, tunazo ahadi tayari,
na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho,
tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Utakatifu unatimizwa katika kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe lazima kuna kitu ambacho inatakiwa mtimizie Mungu, naye Mungu akutimizie. Usipomtimizia hakutimizie. Itabidi utumie akili zako, utachoka kama wanadamu, utachoka kama watu. Lakini ukiwa ni mchaji Mungu, unatembea kwenye ramani ya nani? Ya Mungu, hauchoki, utakuwa fresh muda wote. Na kuombea ufresh kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu ya Mungu, dhabihu, maisha ya dhabihu yako nuruni, na hakuna dhabihu yoyote inayokosa changamko popote. Ndio maana kuna andiko linasema furahi sana e binti Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini afurahi? Kwa sababu Mungu amefanya agano naye. Mtu yote aliyefanya agano na Mungu yuko salama muda wote, wakati wote, masaa yote, sekunde zote, hata kama yuko kwenye moto, hata kama leo hauna kitu, hata kama hauna biashara, hata kama hauna kazi, Bwana atafanya njia, utapata kazi. Bwana atafanya njia, utapata chochote sawa na karama aliyowekeza Mungu ndani yako. Kuna wengine leo wako bize garage, wako bize, kumbe ni mfugaji. Mwingine yuko bize kwenye kufuga, Bwana Yesu sasa, kumbe ni mkulima. Mwingine yuko bize. Karama na vipawa vya maisha yetu anayo Mungu. Bwana Yesu sasa. Ndio maana utaona watu wengine wanafanya ofisi moja, ofisi moja kabisa, wote wanafanya manispaa, wote wanafanya TRA, lakini kuna mmoja ndio kipawa chake na karama iko pale, utamwona anastawi kuliko wengine. Wanaweza kaanza kumchunguza kwamba ni mwizi au yuko kwenye kipawa chake. Wengi wanaimba, lakini wangapi walioinuka? Bwana Yesu sasa, wengi wanaimba, ni wangapi walioinuka? Kwa mwingine anayeinuka yuko kwenye kipawa chake. Wewe hata unazidisha haiwezekani. Sasa vipawa vyetu anavyo Bwana. Uwe dhabihu ili Mungu aachilie ndani yako. Kila utakachofanya utafanikiwa. Bwana Yesu sasa, kila utakachofanya utafanikiwa. Bwana Yesu sasa. Bwana tukuzwe. Sasa tumalizie tu andiko hili, tutakwenda tumshukuru Bwana Yesu. Tutakwenda tumwambie Bwana asante kwa wema wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu yoyote inamtumikia Mungu. Dhabihu yoyote ni mtumishi wa Mungu. Kazi ya dhabihu, nimesema dhabihu yoyote inamtumikia. Kazi ya dhabihu, kazi ya dhabihu ni kuinua wengine, na dhabihu Ilishainuliwa, dhabihu iko juu. Bwana Yesu sasa, dhabihu iko na kazi ya dhabihu ni kuinua wengine. Dhabihu iko, hakuna kitu Mungu anachokiangalia bila kupepesa macho kisije kikaguswa kikaharibiwa kama dhabihu. Dhabihu inalindwa mno. Bwana Yesu sasa, dhabihu inafanya nini? Inalindwa mno. Uwe dhabihu ili ulindwe mno, lakini dhabihu inainua wengine. Dhabihu inainua wengine. 61 Isaya. Tutasoma vitabu viwili tu. 61 Isaya. CGM nisome haraka.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
nao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
nao waliofungwa kufunguliwa kwao. Bwana Yesu sasa, rudia tena, kila mmoja asikie.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Bwana amenitia mafuta yako ndani yangu, ni wahubiri. Naomba ufuate hapo pointi hiyo, ni wahubiri, sio wote, sio wote. Ili neno aliwahusu wote, ila wanyenyekevu. Habari njema, ili neno ni habari njema kwa wanyenyekevu, lakini wenye kiburi hayawahusu. Bwana Yesu sasa, na ndio maana tukazungumza habari ya utii, kwamba imani imefungamana na utii. Kwa nini? Kwa sababu mtu yote mtii, Mungu anawekeza kwa mtu ambaye ni mtii, awekezi kwa mtu asiye mtii. Kwa hiyo dhabihu, Roho wa Bwana juu yake, lakini amemtia mafuta ndani. Bwana Yesu sasa, ili kuwatangazia nini? Wanyenyekevu habari. Bwana Yesu sasa, wanyenyekevu habari njema. Bwana Yesu sasa, lakini kuwaganga watu moyo, dhabihu ndio kazi yake. Bwana Yesu sasa. Sasa wakati unaingia kwenye utumishi, mbingu zinakuwa wazi kukuhudumia. Mbingu zinakuwa wazi kukuhudumia. Kama ulikuwa na udhaifu kwenye mwili wako, jinsi unavyomwendea Bwana, unavyomcha Bwana, kumtimizia Bwana utakatifu wake, ndivyo udhaifu unavyokoma. Ndio maana Biblia inasema hatua za mtu zinaimarishwa na nani? Na Mungu aliye hai. Mungu anachunguza sana moyo kuliko wewe, kuliko mimi. Bwana Yesu sasa. Lakini kila aliyepatwa na lolote, Mungu anatamani kwamba huyu mtu amgeukie ili Mungu amponye na amfanye kuwa mtumishi. Kwa hiyo hata juu ya udhaifu wetu, vile unavyokazana kumfuata Mungu ndivyo unavyopotea na ndivyo uzima unavyoingia. Usije ukafikiri siku moja utaponywa, Bwana Yesu sasa, na kuondolewa kwenye shida zote. Iko hivi. Utakuwa unaponywa unavyokazana kumwendea nani? Mungu aliye hai. Ndivyo unavyopokea uzima unavyomwendea. Hatua za mtu zaimarishwa, ndivyo unavyobarikiwa. Na ndio maana mtu yeyote ambaye sio dhabihu kwa Mungu atakuwepo kwa Mungu kwa ajili ya hilo teso tu, lakini utamwona mnavyoendelea baadaye anasema, mimi najisikia kukata tamaa. Sio dhabihu. Dhabihu haikati tamaa. Utasikia mimi najisikia, kumbe uwepo wako ulitaka vya Bwana, utaki kujikabidhi kwa Mungu. Ndio maana unakata tamaa, kwa sababu aliye wake hakati tamaa hata kidogo. Bwana Yesu sasa. Sasa nataka uwe wake. Ndio maana yule mwanamke Mkananayo wakati anaenda kuhitaji, Bwana alitaka aone kwamba yuko serious na mimi au anataka tu vya kwangu. Akasema siwezi kumpa mbwa chakula cha watoto. Akasema hata mbwa ula mezani pana. Kwa hiyo maana yake mimi meza kuanzia leo nimeingia meza siiachi. Mimi nitabaki kuwa mbwa na kumfuata Bwana wangu ni wewe. Yesu anasema sijaona imani kama hiyo. Bwana Yesu sasa, umekuja utege kwamba akiniinua tu Bwana, unarudi kutumia akili zako. Bwana inue. Mwanzo Wanasema ukomo wa akili zako ndio mwanzo wa kutenda na eh? Sijasikia. Ukomo wa akili zako wewe ndio mwanzo wa kufanya na kutenda kwake Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Sasa dhabihu ilishakoma kwa mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wake ni kwa ajili ya Mungu. Mpendwa, hata waliofanya maagano na waganga wanaojiita sijui Freemason, sijui wamefanya maagano kule, jina la Bwana barikiwe. Uwepo wao ni kwa ajili ya kule kuzimu. Wanatangaza fadhili za kuzimu, wanamwinua shetani. Tena sasa hivi wako wazi, wanamwinua wazi wazi. Kwa nini? Kwa sababu ni dhabihu, ni wana wa joka wa majoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Mungu anataka wawepo wana wa Mungu watakaomwinua Mungu wazi wazi wazi, ili Mungu awekeze ile nguvu ya kukufanya sasa uwe juu, utangaze fadhili zake, lazima uwe dhabihu. Bwana Yesu sasa tunampenda kwa sababu anatufundisha. Bwana Yesu sasa, mimi nilikataa muda mrefu sana hali zote za ovyo ovyo nilikataa. Nilikuwa ni miongoni mwa watu wanaodharauliwa na kupuuzwa kabisa, lakini naona Mungu anavyoifukuza ile hali kwa nguvu sana. Hivyo sina cha kujivunia. Amen. Hata ningekuwa juu sina cha kujivunia, vyote ni vya nani? Ni vya Bwana. Kwa kwangu tabaki unyenyekevu, kwetu tabaki utii, kwa sababu ni dhabihu. Hatuna cha kulingia. Unakula, Bwana amefanya. Unavaa, Bwana amefanya. Watoto wanaenda shule, Bwana amefanya. Chochote Bwana amefanya. Kwa kuna mtu atakuwa anashangaa, mimi hali yangu ni duni, ni mbaya, nifanyeje? Wasema njoo kwa Bwana, ila uwe dhabihu. Bwana Yesu sasa. Kwa nini? Kwa sababu akili zetu zilishakoma, ujuzi wetu ulishakoma, ujanja wetu ulishakoma, tumaini letu limebaki kwa Bwana, na kwa sababu Bwana ni nguvu zetu, ndio maana haturogwi. Haleluya! Hata kama walichukua nguo yako ya ndani, walichukua unyayo, wamejitesa. Wewe kuinuka lazima uinuke tu, kupona lazima upone tu, kubarikiwa lazima ubarikiwe tu, kushinda lazima ushinde tu, bila jambo lingine. Kwa jina la Yesu. Nimalizie Malaki 4:2, alafu tutakwenda kumshukuru Mungu.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu,
Kwenu ninyi mnaolicha, uwepo wenu mpo kwa ajili ya kulicha jina langu,
jua la haki litawazukia.
jua la haki litawazukia, giza halitakuwepo tena kwenye maisha yetu. Kinachomtesa mtu ni giza. Sasa jua la haki litawazukia. Mnaolicha, dhabihu ndio inayomcha Mungu. Ndio maana Kornelio alikuwa dhabihu. Bible inasema sadaka zake Mungu aliziona. Kwa nini? Kwa sababu Kornelio alikuwa ni mcha Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Mtu yote asiyemcha Mungu, mpendwa, ujue hii siri leo ya Mungu ni mazito kwake, na ndicho tunachoona wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa vizuri na Mungu aliye hai, utaona kabisa huyu ameanza uzito, ameshatoka kwenye uwepo, lakini huwa baada ya muda mrefu, si mrefu, tunaona wengine wanyenyekevu wanarudi, wanasema baba, nimeanguka, baba, nimeanguka. Lakini uliona, kazi yetu ni kuonya, kazi ya kanisa ni kuonya, kukemea, kukaribia. Ndio maana mwanzo kabla sijasimama kuhubiri nikasema hivi, popote utakapoenda ukasema najiunga hapa, yuko mchungaji huyo, nafasi, yani umpe nafasi huyo mchungaji kwako. Bwana Yesu sasa, uweze ukakusanyika kama hapa alafu kasema mimi niko huru, nitakuwa nafanya ninavyotaka. Kuna vitu ambavyo Bwana Yesu sasa vitakunasa wakati ambao wewe hujui. Jina la Bwana barikiwe. Lakini kama utajiungamanisha, manake unajua ninaye kiongozi hajajiweka, ni Biblia, ni Mungu. Ninapomheshimu huyu mchungaji na mheshimu Mungu. Mpendwa, mtu wa namna hiyo anakuwa salama kwenye safari yake yote. Tuko pamoja? Lakini mtu anayepuza puza, anayedharau, mimi siwezi nikaenda kumuonya anayenidharau, wala siwezi nikampa ushauri wowote. Anamdharau. Sasa utampa ushauri, utapitia wapi ushauri? Si unapita kwenye masikio? Eti wapendwa, ushauri unapita kwenye sasa anakudharau, ameshaweka beria kwenye sikio lake, utamshauri, utamuonya. Niwe na nafasi ya kukuonya.
Hata kama ni baba ni mama, hata kama umenizidi umri ni mzee, lakini ukienda huko nikuonye, nikukaripie, nikemee. Hiyo nafasi dhabihu lazima iache, iruhusu mimi niwe huru kwako. Lakini ukisema utajiendesha mwenyewe hapa, huwezi ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusanyiko halitakufaa hili, na kama halitakufaa maanake hata uende popote hakuna kusanyiko litakalo kufaa ulimwengu mzima, kwa sababu umeingia kwenye mapenzi yako, umetoka kwenye mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja kabisa. Ndio maana tumeshauri kwamba hata kama unatoka hapo unaenda Dar es Salaam, kaangalia yule kuhani aliyewekwa kwenye madhabahu, mheshimu, acha kudharau. Kuna vitu utavikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu utavikosa. Unanielewa kabisa? Hata kama leo umetembelea tu hapa, unamdharau mchungaji wako kule. Kama na madhaifu nini, hayo sio ya kwako, hukumu ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ila wewe mtekelezee Mungu matakwa yake. Yes. Mungu atusaidie sana. Hebu malizia mstari tusimame sasa.
Jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake.
Hebu anza kusoma.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu,
Kwenu ninyi mnaolicha jina langu, kwenu ninyi msiolicha jina langu, jua la haki halitawazukia na halitawaponya, lakini mnaolicha litawazukia na kuwaponya. Endelea.
Lakini lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa dhaifu. Sasa kupitia uchaji tu Mungu, jua la haki linazuka, wanatoka nje na kurukaruka kama ndama wa mazizini. Naomba usimame kwa jina la Yesu. Jinyoshe nyoshe, urukeruke kama ndama wa mazizini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtihani wote wa ulimwengu na dunia vitakao.